Naam, hii ni Sanga Media, tuko katika kiwanja cha Benjamin Mkapa. Tunachukua maoni mbalimbali juu ya mchezo huu wa Simba na FC Sfaxien kutoka Tunisia. Dada, habari?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Nipe furaha yako kidogo kwa uchache.
Nina furaha sana sababu Kibu Denis amejua kutufurahisha.
Kajua kukufurahisha Kama ungekutana na Kibu wewe huyu ungemwambia kitu gani?
sana. Ningemwambia nampenda sana.
Unampenda sana.
Hata ningempa mchezo bure.
Mchezo ungempa bure. Ungemtunuku Kibu.
Kabisa.
Bwana, leo bwana Simba inaonekana leo mlikamatwa sana. Wapinzani walikuwa bora kipindi cha pili.
Hawajakuwa bora bali kipindi cha pili kweli walikuwa bora, unaona? Lakini wamejilazalaza sana, wamejilaza. Kwa hiyo zile dakika ambazo walizokuwa wanajilaza tumezifidia sisi. Tulivyofunga wanaleta ugomvi kwa nini?
Tatizo sio kufungwa kaleta ugomvi. Tatizo zile dakika 7 ziliongezwa za nini? Ndio wale Waarabu wako wanalalamika.
Zimeongezwa walipokuwa wanajilaza, walikuwa wanaanguka anguka.
Hilo Waarabu hawakujali, ndio maana
watajua ndio sisi dakika 7 tumepona tumewafunga.
Na ndio maana goli lilipoingia tu wachezaji wakaenda kumpiga refa.
Ndio, kwa sababu wenyewe wamejilaza. Ungekuwa hawajajilaza tusingekuwa dakika 7, tungekuwa hata 5-4, lakini wenyewe wamejilaza.
Leo hii Simba kashinda, naenda moja kwa moja katika msimamo nafasi ya pili katika kundi. Je, unaionelea wapi timu yako mwaka huu?
Naionea timu mbali sana.
Unaonea timu mbali sana.
Shirikisho tunachukua kombe.
Huyo dada wa Simba katupia na uzi wenyewe wa mnyama mnyamani. Hii ni Sanga Media, usikose kucomment, kushare na kulike na kusubscribe channel yetu. Asante sana.